Yetu yatabaki ni mayit hatta idha mitna liajli la ilaha illa Allah, mpaka tutakapokufa sisi kwa ajili ya la ilaha illa Allah, ndio maneno yetu yatapata uhai. Tutakapokufa sisi maneno yetu yatapata uhai, lakini kabla ya sisi kufa maneno yetu ni mayit, hayana athar. Tunasema Uislamu, Waislamu wanaume. Kafiri aingie katika miji ya Kiislamu ajenga tu. Kafiri aingie katika miji ya Kiislamu achukua ardhi tu. Kafiri sio, lakini Waislamu wanaume tutaanzisha jihad. Kafiri amana ataanzisha jihad na agizia apple baridi huyu. Ataanza lini jihad? Na yuko Nakumatt angalia bata Nakumatt ya KCC au ya Brookside au ya chumvi ambayo haina chumvi. Subhanallah. Maneno yetu yatabaki ni mayit. Kitu nitakachokuwahusia, starehe za kidunia ziondosheni, ndiyo zinazoangamiza Muislamu. Na Mtume utamuona sallallahu alaihi wasallam, maisha yake ni kulala mchangani. Msikiti wake ulikuwa hauna busati, kukinyesha kwa vuja, ndio msikiti wa Mtume ulivyokuwa. Nyumba zake ilikuwa room moja. Mtume ana wake 9, kila mke ana kijirumu. Wakutaka kwenda choni mpaka watoke nje. Tofauti mimi na wewe tuna self contained. Nitafutie flat ya room 3 na master bedroom. Ndivyo tunavyotoa oda, au sio? Rasulullah akilala kwenye jamvi. Masahaba ndio maisha yao yalikuwa ni hivyo. Rasulullah miezi miwili yuwala tende na maji tu, siku 60 mfululizo. Hivi kweli Rasulullah alikuwa hawezi kupata vyakula? Alikuwa aweza na ni tajiri Rasulullah. Alikuwa aweza na ni tajiri sana. Alikuwa apata humus katika ngawira, apata humus Rasulullah. Humus ni 20%. Mali yagawanywe mara 5, mara moja apate Rasulullah. Nikupe mfano mdogo tu. Mtume ngawira alizopata Hunain, mbuzi peke yake alipata mbuzi 40,000.